Yes, of course, I'm Big T. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikwambie, wakati tunaanza the show, show la kwanza la Kibabe lilianzia hapa CDTI, au sio bana? Yes, nikaa nipiga story na washikaji fulani hivi ambao walionyesha the way ambavyo wamebarikiwa talent walizonazo na issue zingine kama zile pale, au sio bana? Sasa ikawa imeisha kama hivi hapo baada ya corona, mtu wa kwanza ambaye tunambless siku ya leo hapa CDTI jamaa anakwenda kwa jina la Kevo, au sio bana? Kevo Mnyama. Nazungumza alafu tena namfuata, mwisho wa siku utaelewa kitu gani ambacho Kevo yuko nao this time, au sio bana? Emfuatana na mimi unaweza kumchukua mshikaji, au sio? Oh, inakuwaje? Bana, umekuwa mtu wa kwanza kabisa kufanya show la Kibabylon baada ya corona, na ukakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufanya show ya Intercollege baada ya corona, au sio bana? By the way, kwanza kabla tujaenda mbali sana, mtu anaweza kuwa amekusahau, labda wewe ujitambulishe,
Kwa jina naitwa Kelvin Moru, ila la usanii naitwa Kevo Suda Boy.
au sio bana?
Yes.
Chuga chuga uongo bana.
Ndio.
Wakati wa corona watu tulikuwa tumejifungia ndani sana tukihofia hili janga, au sio bana? Lakini wewe tunaona time yako nyingi ilikuwa ukiwa studio. What happened brother mpaka ikatokea ngoma?
Kwanza namshukuru Mungu kuweza kuniepusha na hili janga la COVID-19, Corona.
Yes.
Napenda kumshukuru sana Mungu maana ni janga kubwa sana kidunia. Yeah.
Okay, poa. Labda tuzungumzie kwa haraka haraka kitu gani ambacho kilikusukuma wakati wa janga hili hapa kubwa kabisa la corona ukapata ujuzi wa kufanya ngoma kali ambayo mpaka sasa hivi najua bado hatujataka kujitambulisha kwa sababu kuna wakati utafika utatambulisha ngoma, sio bana?
Yeah.
Zungumzia kwa haraka haraka idea ya ngoma mpya ambayo umeifanya wakati huu wa corona ni aina gani ya ngoma?
Ngoma inaenda kwa jina la Usiniache. Nimeifanyia Arusha kwa Morombo Studio, East Record na producer wangu anaitwa Trigger.
Trigger.
Yeah.
Kwa hiyo mchongo hapo unaanzia kwamba ulikuwa unaandika ngoma kwa sababu watu design kama wanachiti sana, ukawa unawakumbusha kwamba wasichiti, au sio?
Yeah. Yeah, usichiti.
Sio kwamba ilitokea ni aje kwako alafu ndio ikahusianisha pale ukapata na vibe na hasira kwenda kuandika ngoma,
Hapana, ni vibe tu yani. Ni vibe tu ilinipelekea nikaona niandike nyimbo inaitwa Usiniache. Yeah, hivyo tu yani.
au sio? Au sio? Bana Kevo anasema kwamba idea ya kwanza ambayo aliipata ni vibe ambayo alikuwa nalo, sio kwamba imehappen kwake kwamba aliachwa au issue zingine kama zile pale. Hapana, cha msingi yeye ambacho alikiona kwamba ni vibe, pia akakumbuka kwamba maisha hapa tunayoishi tutakutana na visanga vingi sana kwenye mahusiano, au sio bana? Yes, ndio maana akaamua kuachia ngoma hii hapo ya Usiniache. Time fulani tutapata time ya kusikia ngoma hii hapo ambayo Kevo ameifanya. Design kama Chugani Morombo. Design namba ni labda tuzungumze kwamba una mpango wote wa kufanya video na hiyo ngoma?
Video soon. Ya ndio kitu ambacho natarajia kwa sasa. Maana mziki bila video, yani ukafanya tu audio kama audio, haiwezi fika mbali, lakini ukifanyia na video inasaidia mziki kwenda mbali. Kwa hiyo video ina mpango.
Okay, Kevo amesema video very soon tuisikilizie, atatoa, au sio bana? Tusimame kiapo. Oh, kama video unatarajia kuifanya, au sio bana?
Yeah.
Idea ya video ushaipata au unasubiria director aje nayo?
Idea ya video ninayo, lakini pia nitamsikiliza na director atanielekeza nini idea yake ni ipi.
Au sio bana?
Idea ninayo.
Okay, kwa ngoma ya Usiniache, design kama unaipa ya time gani kubwa kwamba ita spend hata kwenye time za video radio inaweza kupata promo kubwa kutoka ambazo umeandika mle ndani.
Da, kusema ukweli ngoma ya Usiniache ni hatari, ni moto fire.
Mfae.
Watu wengi wameikubali sana, nimepata comment nyingi sana, watu wanashauri nifanyie promo na ndio kitu ambacho nataka nikifanyie.
Au sio bana?
Yeah.
Kwa uwezo ndo kama hivyo unavyoonekana, au sio bana? THOBI, God navigator in somebody wonder me in and out, says them call them walk and bless. Bana sasa nyuma kamera yuko Junix. Unaweza kumfollow pia katika mitandao yake ya Instagram, ukiandika Junix unampata. Au sio bana? Kwa watu ambao wakutazama, watu wanaokufuatilia, watu wanaopenda muziki wako, unawaambia nini kuhusiana na ngoma hii hapo ambayo ni mpya pia umeiachia very soon?
Da, kwanza hii nyimbo nimefanya na mwenzangu.
Okay.
Anaenda kwa jina la Planet.
Planet.
Yeah, nipo naye Arusha pale. Nimefanya naye hii ngoma. Yeah.
Okay, Planet ana ndani amelap kwenye ngoma.
Yeah, amerap.
Au sio bana?
Yeah.
Unamwambiaje mtazamaji wa MATIYA TV ambaye utazama this time kwamba njiwa ngoma kwamba Usiniache itakuwa na ukubwa gani upopo wake ambao iko nao?
Ujio ngoma Usiniache, ngoma ni kali, tarajieni vitu vizuri kutoka kwangu. Nahitaji support kwa ambao tayari wameshatangulia kwenye mziki. Nahitaji management pia, maana sina management.
Au sio bana?
Yeah.
Poa bana, tunakupata katika mitandao ya kijamii ili kwamba mimi nimekuelewa kwamba kitaka kukudia mitandao ya kijamii na kupata vipi?
Instagram naenda kwa jina la Kevo Suda Boy, Facebook Kevo Suda Boy, WhatsApp unaweza kunipata kwa namba 0765848143.
Kevo kataja namba ya WhatsApp, so tuseme majimama bana, Kevo bana bado tunamhitaji sana kwenye game hii hapa Bongo Flava. Kwa hiyo design kama ukimcheki kule, wewe mcheki kwa sababu unataka kumsupport katika muziki wake, au sio bana? Hii hapa ni the show ya MATIYA TV ama hapo kutoka chuo cha CDTI Uyole bana, au sio bana? Niko na mwanangu hapa ambaye kidogo kwenye game hili hapa la Bongo Flava ana try kupush mizigo yake au kazi zake, mwisho siku zionekane vile ambavyo inatakiwa kuonekana, au sio bana? THOBI Mgala Love Get Ink somebody wonder me in and out. I'm Big T of course. Ndio kama hivyo. Leo story ya kwanza na show za kwanza tumefanya CDTI na mwanangu Kevo, au sio bana? Usisahau nyuma kamera alikuwa Junix JR, Samu Sam zake matunzo ndo mahala pake. Hebu mcheki pia Instagram vile unaweza kumpata. Bana, mimi kama unataka kunicheki Instagram, mchongo mwepesi tu, I'm Big T Mgara Inc. Of course unakuwa unanipata kwa hivi hapo. Kevo, neno la mwisho ambalo unataka kumwambia mtazamaji anatazama kupitia MATIYA TV na On Point.
Da, neno la mwisho ni nahitaji support sana kutoka kwa mashabiki zangu. Nyinyi ambao wote mnaonisikiliza, nahitaji support yenu kubwa sana kwangu. Maana support yenu ndio itakayonifikisha mbali sana. Pia unaweza ukaniangalia YouTube katika YouTube channel yangu, ukaandika Kevo Suda Boy unanipata pale.
Au sio?
Yeah.
Bana, Kevo Suda Boy, usisahau kupita kule YouTube ukiandika Kevo Suda Boy. Msupport mshikaji, mshikaji ana talent, ana uwezo ambao lazima wewe uone, afu pia umsupport. Nakumbuka last time nilipata comment kutoka mshikaji fulani ambaye kwamba Matiya, tuna support sana wasanii ambao tayari washakuwa wakubwa, design kama wadogo tunawaacha. Na mimi kazi yangu siku zote nikusogezea wale watu ambao wana vipaji vikubwa lakini bado hawaonekani, au sio bana? Chukua hii hapo time, pita kule YouTube mche Kevo Suda Boy, mcheki pale YouTube ili uweze kumsupport, au sio bana?
Suda Boy.
Tuna sign out na kuachia neno la siku, au sio bana? Ukimwona mtu ana harakati ambazo zinafanana na wewe, huyo ndio kumshikilia, mwingine tantalanta achana naye, au sio bana? I'm signing out, Mgadha Mageta Inc. I'm Big T.
Kevo Suda Boy.
Trigger on the beat. East Records.
Kweli nimeamini kipendaro hula nyama mbichi, siwezi kuamini kama ipo sikuo utaweza kunichiti. Napenda unavokata kata kiuno. Give me some more. I like the way you baby, baby you know. I like the way you baby, baby you know. Wako wanaosema haunifai, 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 wanadai eti hatuendani. Haunifai, haunifai. Let me and you forever, forever. Let me and you forever, forever. Never, never, never let me go. Never, never, never let me go. Never, never, never let me go. Baby usiniache. Never, never, never let me go. Never, never, never let me go.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.